Nairobi na mkalimani wa hii leo ni Lensa Odingo.
Na mtazamaji, chama cha wanasheria humu nchini kimepinga kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na kujumuishwa kwa afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu kwenye katiba.
Maafisa wa chama hicho waliofika mbele ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa walidai kuwa kubuniwa kwa nyadhifa hizo kutachochea marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 na pia kuzua mkanganyiko ambao utahujumu mfumo wa utawala humo nchini.
Na jinsi mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, chama cha LSK kimesema kitaelekea mahakamani iwapo kamati hiyo itaidhinisha mapendekezo hayo mawili.
Kamati ya mazungumzo ya kitaifa iliendelea kupokea miswada kwa siku ya tatu kutoka kwa wadau kuhusu ajenda tano zilizopendekezwa na kamati hiyo ya wanachama 10. Chama cha wanasheria humu nchini LSK kimekosoa mapendekezo ya kubuni afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani na kujumuishwa kwa afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu kwenye katiba. Rais wa chama hicho Eric Theuri alikashifu mapendekezo hayo akisema yatakandamiza katiba ya mwaka 2010.
A route that the country is not prepared to go for in light of the challenges that we are seeking to address at this particular point in time. And so it might result or might create even much more a disharmony. That will not be some sort of minor amendment to the Constitution. It will actually be an entire overhaul of the system of governance as we know it. And that means that we need to begin to look at the decisions that came from the court of, from the courts on the BBI.
Kundi la waangalizi wa uchaguzi pamoja na taasisi ya wahasibu wa umma yamependekeza kuchunguzwa upya kwa jukumu la kikatiba la mwenyekiti wa tume ya IEBC wakati wa uchaguzi pamoja na kiwango cha utaaluma kinachohitajika kwa wadhifa huo.
The danger, and it has been seen in many countries, if you have a rogue chairman, there will be nobody to again balance that. But if you have a professional secretariat the way we have.
We are saying that there is need to amend the provisions on qualifications for the appointment of the chairperson of the IEBC because the current provision ring-fences that position to legal professionals alone.
Vile vile wadau wameunga mkono hitaji la mrengo wa Azimio la Umoja kukagua upya mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana, kutambua iwapo kulikuwa na mianya na kupendekeza suluhisho kwa mizozo ya kiuchaguzi. Vile vile kamati hiyo imetakiwa na washikadau kutamatisha maswala kuhusiana na tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, huku wakisalia na zaidi ya siku 40 kutamatisha zoezi hili. Abdiaziz Hashim kutoka ukumbi wa Bomas, Darubini.
Naam, shukrani sana Abdiaziz kwa taslifu hiyo. Kwingine.